Simba wenzake ama la, lakini mengi ya kimichezo ni kuhusiana na Haji Sunday Manara kuibuka na kuzungumza mengi sana, tukasema tumtafute Muhindi wa Simba.
Beti inaisha.
Upo vizuri Muhindi?
Poa poa kabisa.
Shwari.
Tuko kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sahi.
Ndio.
Kuna watu nyuma yako na wakina nani hapa?
Hapo ni eneo la Diamond Jubilee. Hiyo ni kijiwe ambao kuna washabiki wa Simba na kuna washabiki wa nyuma mwiko.
Ah, kwa hiyo kuna mashabiki wa Yanga na Simba.
Mimi najua nyuma mwiko, hiyo Yanga unaijua wewe.
Ah.
Mimi najua nyuma mwiko. Wako nyuma mwiko na watu kuna wanyama hapo wapo.
Ah. Mmekutana.
Kabisa kabisa.
Tuanzie hapa kwenye ile kauli ya aliyekuwa afisa habari wenu Manara. Ile kauli imezua ukakasi mkubwa sana kwa Simba Sport Club. Kuna mtu ambaye anapigisha shoti hata kana kwamba watu wote watoke, ila yule mtu asipotoka Simba bado shoti zitaendelea kupigwa. Ile kauli wewe uliichukuliaje kama shabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba mnyama?
Unajua Hasani, hiyo kauli imenishtua sana. Kwanza awali ya yote, Haji Sunday Manara ambaye alishawahi kuwa msemaji wa Simba, nasema hivi na mheshimiwa ni mheshimiwa diwani wa kata ya Kariakoo kwamba ulipotea, ulitoka kwenye mstari. Na shukuru Mwenyezi Mungu kwa kuelekeza, umeingia kwenye mstari tena, umerudi kwenye mstari ambao unatakiwa uwepo.
Amerudishwa kwenye mstari
Ulipotea na umerudi. Kwa hicho mimi kwanza namshukuru sana mheshimiwa diwani na msemaji wa zamani wa Simba. Na kuhusu alichoongea kwamba kuna watu sio watu, kuna mtu, ina maana kuna huyu mmoja ambaye anapigisha shoti katika Simba.
mmoja
Kwa kauli yake hilo, kama ametuamsha wana Simba. Sisi tulikuwa naongea kwamba kuna chawa wa nyuma mwiko ambaye yuko kwetu anatumika, yote tumeongea sana, hayana haja kurudia. Lakini kuhusu kauli aliyotoa mheshimiwa diwani imenikosha sana. Awali ya yote nampongeza sana kwa kutuamsha tena wana Simba, kwa sababu unajua mtu ambaye ametuamsha alishakuwa kwenye taasisi, alishaifanyia kazi taasisi ya Simba, anaijua vizuri sana taasisi ya Simba.
kashaidumu, anaijua,
Sasa mtu kama huyu akiongea, ina maana huo ndo kuna ukweli mkubwa ndani yake. Mtu hajatoka tu kupuruka bana akaongea hilo swala, kaongea mtu ambaye alikuwa kwenye taasisi ya Simba, ambayo kitu ambacho kiko ndani ya Simba kila kitu anakijua kuanzia A to Z anajua. Kwa hiyo mtu kama huyu akitueleza jambo tunamwamini moja kwa moja. Mheshimiwa diwani, leo wewe ni diwani, kwa kauli yako hiyo mimi nakuombea sasa uombee ubunge. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kukusupport. Mheshimiwa diwani Haji Sunday Manara, nakutumia salamu kwa kauli uliyoitoa hii kutuamsha. Tunakuombea ugombee sasa hivi ubunge. Mimi Muhindi wa Simba nitakuwa mtu wa kwanza kukusapoti kwa kutuamsha. Na kingine, usiishie kwa kauli hiyo. Mimi kama Muhindi wa Simba, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa diwani, na kuomba unisikilize. Huyu mtu kama hutaki kutangaza hadharani, wewe niite hata mimi bana, Muhindi njoo,
akwambie
Kuna huyu.
kuna huyu. Wewe hiyo kazi mheshimiwa diwani niachie mimi. Mimi nitajitolea. Muhindi wa Simba nasema hivi kwa ajili ya wanasimba wote Tanzania na duniani kote, nitajitolea mimi, nitadili na huyu mtu. Huyu mtu nitakuwa naye mimi, simtaki mwingine yote
pigisha shoti.
Wewe unafikiri ni nani?
adili naye, waniachie mimi, yani mimi anitajie tu.
Mpaka hivi sasa bado hujamjua.
Siwezi kumjua, siwezi kusema. Unajua Singano, usimtuhumu mtu wakati huna ushahidi. Mtu ambaye mimi nakuwa nampigia kelele kila siku ni mwenyekiti wangu wa wanachama ambaye mnaelewa wote kwamba ndio mimi sikubaliani naye, lakini huyu mtu ambaye hajamtaja siwezi kujua na siwezi kumtuhumu atakuwa huyu.
Vipi akiwa huyo?
Akiwa huyu tutadili naye, yani tutadili naye, yani huyu akigundulika kwamba ndio huyu huyu, sasa mwisho wake umefika.
Je, akiwa upande wa mwekezaji?
Tutadili naye hata kama akiwa Mo, tutadili naye. Yani hatumwachi mtu salama. Kwa kauli ya mheshimiwa diwani, hatumwachi mtu salama, awe yoyote yule. Mimi nachomwomba tena, na hiyo kipande mtumieni, anisikilize mheshimiwa diwani, kwamba mimi niite binafsi kwa mare kuna huyu mtu wewe nitajie tu basi, mimi niko tayari kujitolea kwa ajili ya Simba yangu. Mimi nitadili na huyu mtu, nitahakikisha anaondoka.
Sawa Muhindi, lakini amewataja pia viongozi wa Young Africans kwa kauli mbalimbali. Tumeona pia msemaji wa Young Africans anamwakia pia huyo huyo Haji Sunday Manara. Vipi kauli za Sunday Manara kwa viongozi wa Young Africans?
Ni sahihi kabisa kwa 100% yuko sahihi kabisa. Unajua, tuwe wa kweli waandishi, tuwe wa kweli. Sunday Manara ndo ameileta tathnia ya usemaji wa klabu ijulikane katika Tanzania. Watu walikuwa hawana msemaji wa klabu yoyote, yeye ndo kaianzia hiyo kuwa msemaji wa kwanza wa klabu kuisemea Simba, ndo watu wengine wakaiga. Kwa hiyo hao Ali Kamwe na Ahmed Ali wajifunze kwake, wote wawili, wasemaji wote wawili wa klabu yangu na klabu ya nyuma mwiko wajifunze kwake.
Ila huyo wa nyuma mwiko anaonekana kuwa mbishi.
Sasa ubishi wake asifanye ubishi na mtu ambaye anajielewa, mtu ambaye ana experience, baadaye kujifunza na ni mkubwa wako. Alafu cha kingine cha yote ni mheshimiwa diwani, lazima umheshimu. Sasa usitake kumpinga wakati wewe huna mada ya kumpinga. Kwani alichoongea kibaya Haji Manara ni nini? Zaidi ya kusema kwamba kupeleka Zanzibar mmekosea, na kweli mimi nakubaliana naye.
Viongozi wa Yanga
Kupeleka mechi Zanzibar Singano, leo uwanja wa Mkapa ni mkubwa, unajaza watu 60,000. Uwanja wa Amani wanajaza watu 15,000. Leo utapelekaje uwanja wa Amani? Unawanyima fursa wa Tanzania, washabiki wa Simba na Yanga wote unawanyima fursa kuangalia hiyo mechi, kwa sababu kule utaingiza watu 15,000, hapo unaingiza watu 60,000. Kwa hiyo unawanyima fursa. Watu wanatoka Morogoro, wanatoka Dodoma, wanataka kuona hiyo mechi, alafu unawaambia kwamba waende Zanzibar, gharama zinazidi.
Ukiongea hivyo unaonekana mbaya.
Gharama zinazidi. Kwa hiyo kuhamisha pale Zanzibar wamefanya kosa. Sio kwa washabiki wa Simba tu, wamewanyima fursa hata washabiki wenzao.
Lakini vipi dabi wewe unavyoiangalia? Mnachomoka kweli?
Mimi nataka dabi. Unajua Singano, nimeongea labda ulivyoniuliza nirudie tena. Juzi niliongea kwamba mimi nataka dabi tucheze.
Mkipige
Dabi tucheze. Hiyo mambo ya kuandikana barua, hiyo mambo ya sijui Damaro, achana nayo yote. Haitoshelezi, yani sisi tukipige.
uwanjani.
Sisi tunataka uwanjani tukipige.
Quality yenu imeshakuwa
Unajua mimi naamini hilo kwa sababu gani? Ngoja nikuambie. Kutokana na kikosi nilichosajili dirisha dogo kinanipa imani. Dirisha dogo usajili umelipa.
Kakufunga mara 6 huyo.
Singano, kufunga mara sita nakubali, lakini ile mara sita na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Wewe unaona Simba imeimarika mbele ya Yanga kweli?
Mradi tu huyu mwenyekiti huyu Mangungu huyu arudi kwenye mstari wake, arudi kwenye uchawa wake, aache kwenye hiyo mechi. Namtumia ujumbe tena na hasira hapo mimi. Uchawa wake aache kwenye mechi hiyo ya dabi, anyoke, anamalizia muda wake, aondoke kwa heshima.
Anahusika mkifungwa?
Yeye anahusika, anatuhusu moja kwa moja, yeye ni mwenyekiti wetu.
Mbona mnashinda mjampa pongezi zake? Hizi mechi ngapi zinafanya vizuri?
Sasa bora kwani tukishinda kuna kiongozi tumempa pongezi?
Mnatakiwa
Yaani tunaona sawa eh? Lakini huyu umeniuliza swala zuri.
Unajua huyu Mangungu anatufelisha na hao nyuma mwiko tu, kwa sababu katumwa. Lakini mashindano mengine tuna perform vizuri, tumeingia fainali paka ya kafu. Sisi ugomvi wetu tuko na yeye na tuko kwamba anatufelisha na nyuma mwiko,
Au akae pembeni kwenye mechi ya machi moja.
itakuwa sawa pia.
Mumweke pembeni.
Tumweke pembeni, asihusike, asiguse kabisa.
Asihusike kwenye maandalizi. Ah, Muhindi. Kiongozi yule.
Pamoja na hayo mambo yake si yanajulikana,
Vipi mkimweka pembeni na mkifungwa?
hatuwezi kufungwa. Mimi nakwambia kwa kikosi ambacho tunacho Singano, hatuwezi kufungwa.
Ehe. Na save maneno haya Muhindi.
Wewe hifadhi hiyo.
Kwa?
Kwa kikosi ambacho tunacho hatuwezi kufungwa.
Ehe.
Wenyewe wako bora sana na wenyewe.
Alafu naomba niwakatisheni hilo, tumrudie Mheshimiwa Diwani Manara. Manara namtumia ujumbe mwingine kwamba mimi akiniita, akinitajia huyu mtu, sisi wanasimba tumekuandalia zawadi moja kubwa sana.
Eh?
Tumekuandalia zawadi moja kubwa sana.
Akimtaja mpigisha
Akimtaja.
Yaani ututajie tu huyu mtu. Tumekuandalia zawadi kubwa. Tumechoka.
awe mkombozi.
Huyu mtu tuwe naye. Huyu mtu tutadili naye. Kwa sababu huyu mtu kwetu ni sumu. Leo huyu mtu ameipotosha Simba, ameipoteza Simba leo miaka 4. Mpaka hata renki ya kafu tunashuka. Kwa hiyo ni mtu huyo huyo sasa tunamtaka tumjue.
Bana, sisi tukushukuru sana Muhindi.
Asante sana.
Tulikuona una watu nyuma hapa. Vipi maoni yao?
Unajua bana, katika watu nilikwambia kuna wa Simba na kuna wa nyuma mwiko. Sasa huyu aliyevaa kanzu afu kavaa kanzu.
Sogea mbele bwana.
Afu kavaa kanzu. Yaani hao watu hawastahili hata, unajua hao watu wa fitina sana hao. Hao watu wa fitina sana.
Bwana, unamsikia Muhindi anachokiongea?
Hao watu wa fitina.
Namsikia sana, namsikia sana,
Afu kanivalia kanzu nyuma mwiko alafu.
namsikia sana.
Unamwambiaje sasa?
Namwambia Muhindi tarehe 1 aishaoga tayari, nyepesi kabisa
Aha. Unamfunga?
Kwa kikosi gani?
kwa kikosi hicho hicho cha uhakika ndani ya Dumalo.
Wanasema umesajili vizuri.
Usajili sio shida, alishasajili mara 6, mimi napiga mara 7 napiga na nimemvusha maji anafika ameloa, mimi namalizia.
Kwa unaenda kumfunga mara 7. Aha. Muhindi unasikia maneno huko?
Nakwambia hivi, safari hii tunamnyosha.
Huyo.
Huyu tunamnyosha. Yaani safari hii Mangungu akai pembeni, tunamnyosha huyu. Yaani chawa lake akai pembeni. Lakini tunamnyosha huyu.
Hataki utani msimu huu.
Mtani wangu namwambia mimi kama mimi da Yanga Afrika, yani mfalme,
Wewe jasusi wako mweke pembeni. Yaani asijihusishe.
mimi mfalme, wala sina sio wasiwasi.
Jasusi wako huyu namsema. Jasusi wako asijihusishe.
Jasusi anakuwepo asihusishi, lakini nakwambia mimi nakaa sina pressure wala simuhusishi, simjui, wewe ndo unamjua.
Kwa hiyo jasusi wako nani? Kwa hiyo mhusishi na maana unamjua. Ngoja, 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 unamjua. Sasa hebu niambie huyu jasusi. Wewe si umesema unamweka pembeni?
Wewe unasema unaweka pembeni.
Sasa mimi nataka kujua huyu jasusi wako nani? Hebu tutajie.
Nasema hivi, mimi jasusi wangu ni mashine yangu mwenyewe, engineer Hersi anaenda kuwa ndio bosi wangu,
Ehe. Nakwambia safari mnafeli, mnafungwa.
hatufungwi.
Tuko hapo kwenye kijiwe hicho.
Muhindi ukifungwa, ukija ukifungwa uje hapa, mimi nikikufunga uje tena hapa Diamond Jubilee hapa Upanga.
Tutarudi hapo, nitarudi. Ehe. Nitakuja, nitakuja. Sawa, tutakuja. Hamna shida, tutakuja.
Kwa jina naita Katunda, Said Ebesi Katunda, aka Katunda.
Dada, unaona unataka kuongea? Eh?
Maneno mawili matatu hivi.